La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, leo tukiwa tuko katika Ramadhani ya 17, hadithi inayofuata an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu juu yake amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, raghiba anfun rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, amepata hasara kijana ambaye natajwa mimi Mtume wa sallam mbele yake, falam yusalli alayya, na asiweze kunisalia mimi. Huyu ni mtu wa mwanzo, kijana mwanzo ambaye anapata hasara kwamba anatajwa Mtume wa sallam mbele yake na yeye yule mtu asimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujui fadhila za kumswalia Mtume wetu Muhammad sallam ziko vipi. Kwa hivyo kama hatujui, basi tufahamuni, ukimswalia Mtume sallam mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuswalia mara 10. Alafu akaendelea Mtume wa sallam akasema, waraghiba anfun, na amepata hasara rajulun, kijana ambaye dakhala alaihi Ramadhana, ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, yuko hai na mwezi wa Ramadhani umeingia, yeye yupo hai duniani, ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, fansalakha, mwezi huu ukaondoka, siku 29, siku 30 zikaondoka. Lakini kuondoka kwake kijana huyu amepata hasara gani? Kabla an yughfara lahu, alafu kijana asije kusamehewa, kabla hajasamehewa madhambi yake, mwezi ukaondoka, akapata patupu, hajaingia lolote, hajapata faida yoyote, kapata hasara mtu huyu kama huyu. Mwezi wa Ramadhani umemjia, zimekuja siku ayaman maadudat, masiku yenye kuhesabika, siku 29, siku 30, lakini unaondoka mwezi wa Ramadhani hajasamehewa. Ndugu Muislamu kama huyu, ndugu yangu wa Kiislamu, huoni kwamba wewe unapata hasara, unakujiwa na mwezi wa Ramadhani, unaondoka mwezi wa Ramadhani halafu hatujasamehewa? Na mtu wa tatu, Mtume sallam akasema waraghiba anfun, na amepata hasara, rajulun, kijana. Kijana gani? Adraka indahu abawahu, amewadiriki wazee wake wawili, alkibar, tena watu wazima, falam yudkhilahu aljanna, na wazee hawa wasimuingize peponi kijana huyu. Amepata hasara mtu ambaye ana wazee wake baba na mama, wamekuwa watu wazima, wanahitaji kufanyiwa kila takrima, kila heshima, kila msaada, kila mambo wanatakiwa wafanyiwe, lakini kijana huyu hakuweza kuwafanyia wazazi wake hao wawili kwa sababu ya jeuri zake tu, kwa sababu ya yeye kwamba sasa amekuwa amejulikana, amekuwa maarufu, amekuwa tajiri mkubwa, amekuwa alimu mkubwa, ameshindwa kuwahudumia wazee wake wawili hawa na wasimuingize peponi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukumbukeni hadithi ya Mtume anasema, ridha Allah fi ridha alwalidain, radha Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazee wawili. Wa sakhtullahi, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zipo chini ya ghadhabu za wazee wawili. Fi sakhtihima, zipo chini ya ghadhabu za wazee wawili. Kama hujapata radha wazee, huwezi kupata radha Mwenyezi Mungu. Kama umepata ghadhabu za wazee, utapata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu wa Kiislamu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifahamishe mimi na nyinyi, lakini tumuombeni tena tusiondokewe na mwezi wa Ramadhani ambao leo tayari tushaukata nusu na kidogo na kwenda, zimebakia wiki moja, wiki moja na nusu kumaliza mwezi wa Ramadhani. Tusiondokewe na mwezi wa Ramadhani isipokuwa tu tumesamehewa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Ya Allah, tunakuomba tusamehe makosa yetu, tunakuomba tusamehe madhambi yetu, hakika sisi madhaifu. Ya Rabbi, wewe ndio unatujua hali zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.